Ni tofauti sana, tofauti na wasanii wengi kwamba muziki wako huwa unadumu.
Timeless. His music is timeless.
It's timeless music. What do you do kufanya kuhakikisha kwamba unakuwa na timeless music?
I think taste ya mziki wangu ni ya flavor tofauti.
Is it that you listen to old school music ama unapenda kusikiza muziki gani ambao unakuinspire?
Napenda kusikiza music tofauti tofauti. That's why hata mimi nakwambia ni one of ambaye anaye support music kutoka Kenya vile vile. Yeah. So muziki pia tofauti tofauti, Portuguese, muziki ya Portuguese nasikiliza, French nasikiliza muziki wao. Music tofauti tofauti tofauti.
Do you write your own songs ama unaandikiwaga?
I do write my own songs.
Oh. Mostly.
Yeah, lakini sasa hivi nimekuwa nimetoa hiyo nafasi kwa wasanii wangu ambao walinizunguka kama wakina Tommy Flavour, huwa wanaandikaga nyimbo na tunashirikiana kuandika nyimbo sasa hivi studio. Vanilla pia, kina Keituga, Abdukiba. Yeah, tunafanya for fun lakini ila ni vizuri kuhakikisha kwamba muziki, yani it's like kama music department yangu yani katika pale katika studio. Yeah. Yeah.
Ngoma Mahaba ni ngoma big song in Kenya even now currently. Na pia ina trend sana kwenye TikTok.
Yeah.
Were you singing about your own experience? It's so deep. It's so touching. Na ina hisia sana.
Touch, lakini kuna vitu nimezungumza that's I'm not relate na vitu vyovyote ambavyo nimesema humo ndani.
Kwamba siku hizi hakuna mahaba.
Of course, lakini mahaba, wazee wetu walikuwa na mapenzi sana kwa kweli. Wazee wetu wa zamani. Umeelewa? Zamani hakukuwa na hiyo formula ya kuwa na mpenzi mmoja wa mbili, tatu, nne, tano, sita. I don't know, lakini kiukweli hata kama ilikuweko, ilikuwa ni few men can do that. Wachache sana, wanaume wachache sana. Lakini sasa hivi of course wanaume pia wanafanya hivyo, wanawake ndio mama yangu. Nowadays.
Eh?
Yo.
Eh?
It's like kama una update app.
Really, jamani?
Wanawake. Wanawake.
Kuna features tofauti tofauti.
Did you just say that?
Why do you say that?
Oh my God.
Wamekukuta?
Hey.
Not tu kwa wanawake, for gender zote kweli. So yeah. Look at you. Yeah, bless you. No, I mean it. Jamani, ukweli usemwe, ukweli una picture. Ukweli unakupa picture. Lakini uongo it's just a story. Ambao story unaweza ukaisahau.
Kwa hivyo wewe unaamini kwamba siku hizi mahaba hakuna?
No, mahaba yapo.
Lakini sio ya kweli.
Zamani ilikuwa mahaba yapo, lakini uongo ule, mapenzi ya uongo moja moja sana. Lakini sasa hivi mapenzi ya uongo ni mengi yani. Alafu mahaba moja mmoja sana.
Okay. Anyway, so hii story kubwa ambayo inazungumziwa by the way ni about your wife and what she said, asking for divorce and all that, akisema kwamba anangoja usaini paper. What do you have to say about that? What is the situation?
Honestly, situation siwezi kuizungumzia public.
Okay.
Umenielewa? Lakini sisi wanaume tunaelewa wanawake kwa nini anaweza akaongea akakasirika, lakini baadaye akatulia. We know.
Again.
We men know.
So ni kwamba umemkosea, labda kuna kitu umefanya, labda unahisi kwamba
Kuna vitu vinatokea tu.
Tarekebisha.
Lakini hakuna kitu.
Are you planning to give her the divorce?
Sasa hapo utakuwa nimesema sasa. Umenielewa? Tuvo si unajua mimi na akili timamu.
Kabisa. 100%.
You know I cannot say that. Yeah. So skip it.
Kwa hivyo hautaelezea in public about Yeah, ameongea.
Those personal stuff mimi siwezi kuweka public.
Okay.
Umenielewa?
Let's finish kwanza.